Simba ipo kileleni na ni wakati pia wana Simba kucapture
Ule msimamo wa Manake
capture ule msimamo. Haya mambo hayajirudia haya.
Hii mambo ni bahati nasibu.
Sitaki kusikia Yanga akishinda mechi leo watu wanasema ni familia.
Ndio.
Huo msemo sitaki kusikia. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Huo msemo nimekuwa nausikia sana Yanga akicheza na Dodoma, Yanga akicheza na Singida. Lakini juzi wote tumeshuhudia kilichotokea Yanga dhidi ya Dodoma.
Ah, okay.
Wote si tumeona jamani?
Yanga alifungwa 3-2.
Yanga kafungwa mabao 3 na Dodoma.
Unajua
Tunachotaka sasa hivi tuamini ni kwamba timu ikishinda quality imeamua.
Of course.
Quality kwa sababu katika moment kama hii ambayo Yanga anataka ubingwa.
Ndio.
Kama Dodoma angekuwa ni familia, hakuna namna Dodoma anaenda kumfunga Yanga, angemwachia. Lakini kaenda kumshona chuma 3.
Mambo ya familia
hii ina maana hii zana inatengenezwa lakini haina uhalisia.
Of course haiwezi kuwa na uhalisia, haiwezi kuwa na uhalisia kwa sababu
pointi mbili hizo amekupita nani? Ndio jambo la msingi. Pointi mbili hizo au pale kileleni angekuwepo labda JKT Tanzania, ningekwambia Tobi usio na wasiwasi, yule ni tembo juu ya mti. Au angekuwa yuko Azam pale, ningekwambia usio na wasiwasi, au wachelewagi kujianguka kuanguka. Au angekuwepo Mashujaa, ningekwambia usio na wasiwasi, au hawana mwendo. Au sijui TRA, ningekwambia Tobi endelea, anza maandalizi ya kushona suti ya ubingwa. Hao muda wote wanaanguka hapo. Lakini aliyopo juu pale kwa pointi mbili ni mpinzani wetu halisi, lakini ana uzoefu mkubwa wa kukaa hapo juu. Maana yake ana uwezo wa kujishikilia kwa pointi mbili hizo hizo mpaka tamati. Kwa misimu mitano amekaa hapo juu. Maana yake anajua namna gani ya kukaa juu kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo tusichukulie poa. Ni mtu mwenye uzoefu, ni mtu ambaye ashakaa sana hapo, anajua namna gani ya kukaa hapo na namna gani ya kumaintain kukaa hapo mpaka tamati ya msimu.
Lakini punde si punde
hatushuki, hamna uwezo wa kutushusha na hatutaki kushuka. Najua mnaitegemea game ya Singida kwa sababu Singida si ndugu zenu, ila kumbuka ni viongozi, ndugu zenu viongozi. Kama Dodoma mna ndugu na viongozi. Shentembo ana ndugu na mtu. Shentembo ana ndugu na mtu. Babake Shentembo jana mmemwona. Kwa hiyo hata Singida kweli mna ndugu nao viongozi. Ila kuna wachezaji mle kweli wana mapenzi na Yanga. Ila kuna wachezaji wana mapenzi na Simba. Kazi ipo leo, kazi ipo. Uzuri jasusi wetu katuthibitishia, jasusi katuthibitishia, jasusi wetu sikwambii nani, katuthibitishia, katutongoneza kama Dodoma, kama Dodoma. Uzuri jasusi katuthibitishia kwamba kama Dodoma, kama Dodoma, kama Dodoma.
A few moments later.
Tazama hii. Alani Okello! Unadhani hii manake nini? Leonard na Metacha amekasirika. Amekasirika kweli kweli Metacha Mnata. Mwibu Kanu, kocha mkuu wa Singida Black Stars, manake ameridhia mabadiliko haya yafanyike. Ni nini wake?
A few moments later.
Anamwekea sasa Dube katika nafasi, acheza vizuri. Nafasi! Aliyeondoka Allan Okello kwenye mguu wake wenye nguvu. Okello Alan!
Goli 3 safi, pointi 3 safi na clean sheet. Na kileleni kuna baridi.
Tunajua Dula na Abdalla, hata msitusumbue. Nani alikuwa anaangalia maigizo yenu ya Sida na Saidi?
Kama nyie jana Simba na Sport Club. Wananchi, kwani hii imekaaje? Wamefungwa Singida, wanaumia watoto wa Mudi Bunju.
Nani anaumia nyie na maigizo yenu? Hamna hata mtu anayeumia.
Kitendawili wamekaa kileleni kama status ya WhatsApp. Anyway, Wiso Metacha. Metacha yupo huko nyuma. Salamu ziwafikie watoto wa Mudi. Kileleni kuna wenyewe.
Maigizo tu, tunajua tutawakamata wapi.